Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Alcatraz, gereza hatari zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. Mwandishi ni Omar Zongo. Karibu. Alcatraz lilikuwa gereza hatari na maarufu zaidi nchini Marekani. Hapa ndipo nyumbani kwa watukutu walioshindikana kwa Marekani miaka hiyo. Alcatraz inapatikana katika jimbo la California kwenye kisiwa cha Alcatraz. Lilifunguliwa rasmi mwaka 1934 hadi mwaka 1935 tayari lilikuwa na wafungwa 242. Gereza hili lilifungwa rasmi tarehe 21 Machi mwaka 1963, hivyo lilidumu kwa miaka 29 pekee. Mambo yaliyofanya gereza hili kuwa maarufu zaidi ulimwenguni ni yafuatayo. Kwanza, aina ya watuhumiwa waliopatikana humo. Pili, lilikuwa likizungukwa na bahari, pia ulinzi usio kifani. Tatu, mazingira na maisha ndani ya gereza lenyewe yalikuwa tatanishi yenye kuhitaji roho ngumu kuyavumilia. Baadhi ya watemi waliowahi kufungwa katika gereza hili nitakutajia historia zao. Tunaanza na George Kelly. Huyu mtemi alifahamika kwa jina la The Machine Gun. Alipewa jina hili kutokana na utundu wake kwenye zana hii. Huyu alikuwa kiongozi wa kundi la mamafia wa wizi wa mabenki na utekaji. Alifungwa gerezani humu baada ya kumteka mfanyabiashara tajiri wa kutupwa Bwana Charles F. Ushek na kujipatia kiasi cha dola milioni 2. Mwingine ni Alvin Francis Capps. Mbabe huyu alikuwa kiongozi wa kundi lililoitwa Baba Capps. Mbishi huyu pekee ndiye mfungwa aliyekaa miaka mingi katika gereza hili kwa miaka 26. Alcatraz ilikuwa limegawanywa katika block 4, block A, block B, C na D, chumba cha mkuu wa gereza, chumba cha wageni, maktaba na saluni ya kunyolea wafungwa, huku block D ikiwa ndiyo block hatari zaidi kwa msoto, kiasi kwamba pamoja na ubabe wao katika uhalifu, watukutu hawa waligwaya sana walipofika kwenye block D. Gereza hili lilizungushiwa uzio wa umeme. Hatari zaidi ni kwamba gereza hili lilijengwa kwenye kisiwa kilichozungukwa na maji ya baridi mno pande zote, huku yakiwa na mkondo mkali sana. Mazingira haya ndiyo yaliyofanya gereza hili kuwa la kipekee na kuaminika kuwa gumu kuliko yote kwa mfungwa kutoroka. Watemi waliopata kupita ndani ya Alcatraz mara kadhaa walinukuliwa wakisema haikuwa sehemu salama kwa kiumbe chochote kilichoumbwa na Mungu kuishi. Kulikuwa na ukatili na maisha magumu sana. Watemi walipata shuruba kali kutoka kwa walinzi, lakini wao kwa wao walifanyiana ukatili mkubwa mno. Mfungwa Edward Wolke ni mmoja ya watukutu aliyekutana na ukatili humo ndani. Huyu Alikatwa mikono yake kwa shoka na baadaye alikuja kujinyonga. Mazingira yalikuwa machafu mno kama inavyofahamika magerezani. Kazi ngumu kwa muda mrefu, huku ikiwa ni kawaida sana kupitisha siku 3 mpaka 4 bila kupata msosi. Block D ndio ilikuwa kiboko yao. Hii ilikuwa na selo zilizochimbwa shimo, yaani ukiingizwa humu lazima uzame kwenye maji kama usiposimama. Pia humu kulikuwa hakuna umeme na kulikuwa na baridi kali sana, huku wafungwa wanakuwa nusu uchi. Vitanda kamwe havikuwa vikipatikana ndani ya Block D. Wafungwa walitembea pekupeku, harufu mbaya ilikuwa nyumbani kwake. Mmoja wa watu waliopata kuishi anakiri kwamba Alcatraz ilikuwa ni kama Jehanamu, na kama wangepewa nafasi ya kuchagua kuishi humo na kifo, basi wangechagua kifo. Kiufupi, watukutu hawa walikuwa ni kama wafu walio hai. Hadi hapo walikuwa na wazo moja tu, kutoroka au uendelee kuwa maiti inayoishi ndani ya Alcatraz. Ndani ya miaka 29 ya uhai wa gereza hili, yalifanyika majaribio zaidi ya 14 yakihusisha watu 46. Kati ya hapo wawili walikufa maji, 6 walipigwa risasi, 23 walikamatwa na watatu hawajulikani walipo hadi hivi leo. Mtu wa kwanza kujaribu aliitwa Joseph Bowers. Juhudi zake ziliishia mikononi mwa walinzi. Alipigwa risasi baada ya kugoma kutii amri ya kujisalimisha. Baadaye Theodore Cole na Ralph Ray walikuja kufanikiwa kutoroka baada ya kukata nondo ya dirisha, lakini wakafia majini kutokana na baridi kali. Juni 11 mwaka 1962, wabishi watatu Frank Morris, John Anglin na Clarence Anglin walifanikiwa kuvunja mwiko wa gereza hili kwa wafungwa kushindwa kutoroka. Hawa walikuwa wakiishi kwenye selo ndani ya Block B, ambako pembeni ya selo yao kulikuwa na kordo isiyolindwa. Walichofanya ni kutoboa tundu kuunganisha selo yao na kordo hiyo. Shughuli hiyo ilifanywa kwa kutumia vijiko na drill walizochomoa kwenye mota ya cleaner, na walifanya kazi hiyo pindi unapopigwa mziki ili kuepuka kusikika wakichimba. Baadaye waliondoa feni kwenye roof na kuweka nondo ambazo ziliacha uwazi wa kupita. Hapa walitumia faida ya kordo kutokuwa na walinzi na kuwa sehemu yenye giza. Siku ya kutoroka walitengeneza vinyago walivyovivika nywele na kuviweka sehemu wanazolala ili kuwapoteza walinzi. Baada ya tukio hili, FBI walifanya upelelezi kwa muda wa miaka 7 hadi mwaka 1969 walipofunga kesi hii bila kuwa wameona miili ya hawa jamaa wala kujua walipo. Wakaamua kuhitimisha kwamba jamaa walikufa maji. Hadi sasa kuna utata juu ya hilo, kwani wapo wanaodai watukutu hawa walifanikiwa kutoroka salama na wamekuwa wakiwasiliana na ndugu zao, na kwamba walishawahi baadhi yao kuonekana Rio de Janeiro nchini Brazil. Alcatraz, gereza hatari zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. Mimi ni Omar Zongo.
Wa Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote mnakaribishwa.